Wafugaji katika kaunti ya Pokot Magharibi wameanza kupokea chanjo dhidi ya COVID-19. Wafugaji hao wanalazimika kusafiri hadi nje ya nchi wakiwatafutia mifugo wao lishe na maji kutokana na kiangazi. Collins Shitiabai anaarifu zaidi.
Asilimia kubwa ya wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi ni wafugaji wa kuhamahama, wengi wakikabiliwa na hatari ya kuambukizwa ugonjwa wa COVID-19 wakiwa katika harakati za kuwatafutia mifugo wao lishe. Ni kutokana na hilo ambapo Wizara ya Afya ikishirikiana na kaunti ya Pokot Magharibi imeanzisha mpango wa kuwapa chanjo wafugaji.
Kwanza sisi tunaishi kwa boda mpaka ya Kenya na Uganda. Wakati tunaenda na ng'ombe, heri tupate chanjo. Wakati tunaenda huko tuende kama tuko tayari, mili yetu inaweza kujizuia.
Ndiyo nilikuwa nimejiuliza, ndio nilikaa kwa muda sana, nikasema hii nitaangalia watu wengine kwanza vile itakuwa. So nimekuwa nikiogopa, lakini leo hii nimeona hali ya jinsi corona imemaliza watu, nikasema hapana, hii nitachukua, hata kama ukienda kwa corona ama bila hiyo lazima uchanjwe.
Tuna target kila mtu kwa hii kaunti. So wafugaji ni wengi wale wana keep ng'ombe over 400,000, 500,000. So niseme tu, anybody who has not been given, jikaze na uende uchukue hiyo chanjo, ni bure. Ukiendelea kungoja ati mwili yangu na damu yangu ni stronger kuliko corona, wacha hiyo story.
Wafugaji wakitakiwa kutumia fursa hiyo kujikinga dhidi ya maambukizi.
Tunasaidia kwa kuwapa mafunzo jamii ili watu waelewe ni nini vaccine inawasaidiaje, ili pia wenyewe waweze kuja kupata chanjo. Kwa hiyo tunafanya hivi kwenye kaunti zote 47 za nchi ya Kenya tukishirikiana na serikali.
Ni mpango ulioandamana na zoezi la kuwapa pesa kugharamia chakula wasiojiweza kutokana na hali ya kiangazi nchini. Mpango huo uliofadhiliwa na shirika la USAID unalenga wanaoishi na ulemavu na wakongwe katika jamii.
So we had total crop failure in most of our areas. Ndio tukaongea na wahisani watusaidie, national government pia elevate mambo hiyo ya njaa. Ndio tukapata marafiki wa Red Cross. Marafiki wetu wa Red Cross wakakuja kwa bidii vile mmeona leo, wakachagua families wengi sana ambayo leo walifaidika kwa hiyo miradi ya pesa.
Tunahisi kwamba tutazidi kuwasaidia hizi familia kwa hiyo huo msaada mdogo ili waweze kujikimu mahitaji yao kwenye hii miezi.
Takriban wakazi 2,000 watapata shilingi 5,067 kila mwezi katika kipindi cha miezi mitatu ijayo. Ndio mojawapo ya mikakati ambayo Wizara ya Afya imeweka ili kuhakikisha wakazi wa eneo hili la Kodich wanapata chanjo na kukabiliana na COVID-19. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.